Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu darasani, mahali ambapo tunayapima mafundisho ikiwa ni ya ukweli wa Biblia au ni ya udanganyifu tu wa wanadamu. Na leo tena nipende kuwashukuru wale wote ambao wanazidi kutusapoti kwa namna moja au nyingine, kwa maombi, lakini pia kwa kupitia mali zao. Na ikiwa unahitaji kuwa sehemu ya mbaraka kuhakikisha kwamba utume huu unaendelea kuwa hewani, basi tunakukaribisha kuchangia mchango wako kupitia kwa namba hii hapa chini. Na ikiwa una swali au changamoto yoyote au ushauri, karibu kupitia email hapa chini. Sasa turudi darasani. Leo tunaenda kuangalia swali linalosema wafu wako wapi, au nini kinatokea mtu anapokufa, au roho inaenda wapi mtu anapokufa. Na upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa na Bwana Pascal Manda. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana tunapoenda kuingia katika kuchunguza kweli za Biblia. Fungua akili zetu, fungua mioyo yetu, tusaidie tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, Bwana Pascal, nini kinatokea pale mtu anapokufa?
Naam.
Karibu.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ni mada ya msingi sana ambayo inagusa fundisho la umizimu na ni kati ya mafundisho hatari sana, kwa sababu hata katika lesoni iliyopita ya Ufunuo ilizungumzia kuhusu nyakati za mwisho, fundisho ambalo litauleta ulimwengu katika ibada ya sanamu. Alisema kwamba ni umizimu, na ya pili alisema ni utakaso wa nini, wa alama ya mnyama ambao ni siku ya nini, ya Jumapili. Lakini anasema kwamba kwa sababu ni somo ambalo linagusa vipengele muhimu, lazima tulifanyeje, tulidadafue nini maana yake, wafu wako wapi?
Tulijifunze.
Lazima kwanza tutambue kwamba nini chanzo cha fundisho la umizimu, kutokufa kwa nafsi, si ndio? Tunakumbuka kwamba katika Edeni Mungu alimwamuru Adamu na familia yake kwamba wasiguse mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku atakapokula matunda yake hakika watafanyeje?
Watakufa.
Watakufa. Lakini tunaona katika Mwanzo sura ya 3 anatokea nyoka ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Anawadanganya kwamba hakika mtafanyeje? Hamtakufa.
Hamtakufa.
Hiyo ni Mwanzo 3 mstari wa 4. Kwa hiyo kumbe mwanzilishi wa fundisho la kutokufa kwa nafsi ni nani?
Ni shetani mwenyewe.
Ni Shetani. Mungu alisema kwamba hakika mtakufa, lakini shetani anasema hakika mtafanyaje?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Kwa hiyo tayari hapo tumeshaona mwanzilishi wa hili somo wa hili nini? Fundisho nani? Ni nyoka ambaye ndio nyoka ya zamani anazungumziwa kwenye Ufunuo nani?
Ni shetani.
Ibilisi na shetani. Kwa nini sasa kutokufa kwa nafsi? Inabidi tutambue kwamba mwanadamu ni nani, alafu tutambue tena wafu wako wapi.
Wako wapi?
Tukishajua mwanadamu ni nani, tutajua hata wafu wako sehemu gani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 kimeelezea vizuri uumbaji, ambayo inasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ni muunganiko wa vitu viwili. Kuna mwili ambao ndio mavumbi, alafu kuna pumzi. Pumzi ambayo ndio roho, si ndio? Unajua roho ni neno ambalo limetumika katika dhana tofauti tofauti kwenye maandiko matakatifu, na uelewa wake utategemeana na muktadha wa fungu husika unalolisoma. Kwa mfano, kuna sehemu roho inazungumzia Roho Mtakatifu, spirit. Kuna sehemu roho inazungumzia breath, pumzi.
Breath of life.
Lakini kuna sehemu tena roho linatumika kuelezea nini? Upepo. Kwa hiyo kumbe kusoma maandiko inategemeana muktadha na fungu husika linazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo mfano hapa anazungumzia kwamba mwanadamu ni muunganiko wa vitu viwili, mwili na pumzi ya uhai ambayo ndio nini? Roho. Kwa hiyo kumbe kifo ni kitendo cha utengano wa vitu hivi vingapi? Viwili, si ndio?
Viwili.
Kwa sababu na kitu cha kushangaza sana, Mungu kwa nini aliamuru kufa? Kufa yani kutenganisha uumbaji mwili na nani? Na roho, ili kurecreate, kumuumba tena upya nani?
Na roho. Mwanadamu.
Mwanadamu. Na ndio ilikuwa lengo la nini? La kufa. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye gharika, maji yaliyokuwa juu yaliunganika na yaliyokuwa nini? Chini.
Chini.
Lakini ukiangalia katika uumbaji alitenga maji ya juu na maji ya nini? Ya chini.
Ya chini.
Kwa hiyo kumbe hata lengo la gharika ilikuwa ni ku recreate, kuumba upya. Na ndicho hata muktadha unaotumika katika ni swala la kifo, kwamba kutenganisha mwili na pumzi ya uhai ambayo nini? Ni mavumbi. Sasa kama wanadamu watu wanaishi huko waliko, wanaishije bila uhai? Kwa sababu mtu anapokufa kunakuwa na utengano wa nini? Pumzi na mwili. Na hiyo inaelezwa kwenye kitabu cha Mhubiri 3 mstari nani, Mhubiri 12 mstari wa 7.
Ya, ukisoma Ukisoma Mhubiri 12 fungu la 7 anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Naye roho humrudia Mungu aliyefanya aliyetoa.
Aliyeitoa.
Kumbuka mwanzo anatuambia kwamba mwanadamu ni muunganiko wa nini? Mwili na pumzi ya nini? Ya uhai. Kwamba mavumbi yanarudi katika nini? Nchi, nayo roho humrudia nani? Muumba. Sasa watu pumzi mara nyingine wanafikiriga labda mwanadamu ana kitu ambacho anakimiliki kama nini? Roho. Yaani wewe mfano hivi kuna kitu tena kingine ni kama wewe kinaitwa nini?
Roho.
Roho. Lakini roho ni pumzi ambayo pumzi anazungumzia kusoma kwenye Mhubiri 3 mstari wa 19.
Pumzi tulionayo sisi ni sawa na walionao wanyama. Tena wanasema kwamba tunavyokufa sisi ni sawa na unavyokufa nani?
Natamani niisome.
Somo wa 3:19.
Nikiisoma naona ili fungu huwa linakuwa, anakwambia ni nani ajuae kama roho ya binadamu?
3:19.
Nitaanzia 21.
Anzia 19.
Okay. Kwa maana linalowakuta wanadamu linawatukia wanyama.
Ndio.
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
Hilo ni swali anauliza mhubiri. Na majibu zili katoa hapa hapo, wote wanaenda wapi? Chini. Kwa hiyo anavyokufa mnyama, anavyokufa mbwa, anavyokufa paka, ndivyo anavyokufa nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Sema tu sisi kinachotusaidia ni tunatumaini. Tunakufa katika nini? Tumaini. Kwamba siku atakapokuja Kristo, kama tumekufa katika matendo mema, atatufanyeje? Atatufufua. Ni tofauti na nini? Na wanyama.
Wanyama.
Kwa hiyo sasa wafu wako wapi? Ni swala ambalo wanaweza mtazamaji akatamani tufanyeje, tulijibu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10 ameelezea vizuri. Mhubiri 9 mstari wa 10 unaweza ukanisomea Baraka Tossy kama uko hapo.
Mhubiri 9 fungu la 10 nasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Inasema Nashukuru sana. Kuzimu. Kuzimu ni neno absosos ambayo ni neno la kinini? La Kiebrania lenye maana ya ukiwa na utupu. Na kusema ukiwa ni mahali ambapo hapakaliwi na nini? Na watu.
Na watu.
Kwa hiyo mtu anapokufa yale ni mavumbi tu, wala hakuna haja tena ya kusema kwamba ameenda wapi. Na naona wengi wanatumiaga RIP, lakini pale hamna chochote. Mtu anapokufa nafasi yake tena inakuwa nini? Haipo. Kwa hiyo tunaweza tukasema wafu wako wapi? Makaburini.
Yeah.
Wako makaburini. Na kule makaburini hawajui nini? Neno lolote, kwa sababu ni mavumbi.
Neno. Na nampenda Bwana Mhubiri anavyoeleza katika Mhubiri 9 fungu la 5. Anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, kumbukumbu lao limesahaulika.
Limesahaulika, hawajui neno lolote. Kwa hiyo hata tunavyolia pale, yani unajua ni udongo. Ni kama tuseme labda taa ya umeme. Ili iwake lazima kuwe na nguvu ya nini?
Kuwe na umeme.
Kuwe na nguvu ya umeme, si ndio? Ule umeme unapotoweka, ile taa nayo kazi yake inakuwa haipo.
Ni kutupa tu, haiwezi kufanya chochote.
Ndivyo ilivyo kwa mwili wa mwanadamu, kwamba anapokuwa anakufa, pumzi inapotoka, na pumzi hii inawachanganya watu wengi, wanafikiri labda ni kitu fulani ambacho kina, lakini pumzi ni hewa. Ni hewa. Ina maana mtu anapokufa, na ndio maana hata kwa wale wataalamu wa afya, ili kugundua mtu kabisa kafa, huwa wanapima kuna kitu kinaitwa saturation ya oxygen.
Saturation oxygen.
Inapokuwa inapungua ndivyo uhai wa mtu unakuwa unafanyaje?
Wanapungua.
Unapungua. Na ndio maana mtu anapokuwa anaonyesha dalili za kufa, anakuwa baridi huko, anakuwa baridi kwa sababu kile kiwango cha oxygen mwilini kinakuwa kinafanyaje?
Ni kichache.
Kinapungua. Lakini mwingine ataanza kauliza kwa nini hospitalini oxygen zipo lakini watu wanafanyaje?
Wanakufa.
Still bado wanafanyaje? Wanakufa. Lakini ile oxygen itende kazi, lazima ifanye kazi kwa nini? Kwa neno la Mungu. Ndio maana nasema kwamba kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilifanyaje? Zilifanyika na jeshi lote la wapi? La mbinguni. Ili ile oxygen itoe uhai kwenye mwili wa mtu, lazima neno la Mungu lifanyeje? Kwamba mpe uhai huyo.
Nguvu ya Mungu. Kwa sababu tunaona maroboti yanatengenezwa, lakini hayo maroboti hata yakiwekewa pumzi, yakiwekewa oksijeni, hakuna chochote kinachofanyika.
Hakuna chochote kinachofanyika.
Watu wanarudi tu kwenye umeme, wanatengeneza maumeme umeme.
Kwa hiyo ni ajabu za Mungu kwamba ili itende kazi lazima kuwe na neno la Mungu ambaye ndio yeye muumbaji. Anaweza kaunganisha tena ukainuka kutoka katika nini? Mavumbi. Na ndio maana anatuambia kwamba tusiogope mauti ya kwanza, kwa sababu yeye ana nguvu na anafungua nini kwa hiyo mauti.
Amen.
Anaweza kaamuru pumzi ingie katika mavumbi na muinue tena Baraka Tossy, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa wafu. Kwa hiyo wafu hawajui neno lolote, na ukiangalia katika maandiko imetumia neno grave, na maana pale ulipomzika ndio yuko hapa hapa, hakuna mahali popote alipoenda. Yale ni mavumbi, pumzi imesha nani? Imeshamrudia Muumba. Na watu wanajua kwamba yani wanapozungumzia Mungu wanamchukulia kama mtu fulani amekaa kwenye kiti fulani, yani mtu anapokufa roho inatoka inaenda kusimama mbele inaanza
Anamiliki, anapeleka store.
anapeleka store kwamba anafanya hivi, lakini Mungu ni omnipresent, yuko kila mahali.
Na si hivyo tu, unajua hawa wanadamu, sisi wanadamu sasa wale wanaotengeneza movie wameharibu sana bongo za wanadamu. Kuna movie zingine wanaonyesha kuna mtu akifa wanachukua roho wanaenda wanaistore. Vitu kama hivyo, umizimu umewekwa kila mahali, na hizi zote ni njama za shetani kuharibu akili za binadamu na kupoteza uhalisia wa sisi ambacho tunakiamini.
Labda nipende kukwambia ndugu mpenzi mtazamaji, kama Bwana Pasco alivyoeleza na kama neno la Mungu linavyosema, ni kwamba mtu hakifa hana ijara tena, huingia mavumbini, huoza, na kinachofuata, yani mtu pale akisha kufa tu pale, tukio linalofuata ni ufufuo wake. Na kuna ufufuo zaidi ya watu 12, fufuo zaidi ya 12 katika Biblia ambazo zimeonekana, ambazo watu walikufa na wakarudi kuwa hai tena. Lakini hao wote walipoulizwa, hakuna mtu ambaye alitoa kitu chochote kuhusu kile kilichoendelea pale alipokufa. Tuna Lazaro, tuna mtoto wa mwanamke kule Naini, mtoto wa Yairo na wengineo, lakini wote hakuna ambaye anatueleza chochote ambacho kiliendelea pale alipokufa.
Laini.
Hii yote inadhihirisha kwamba tukio litakalofuata pale unapokufa ni kuchukuliwa au kuingia katika moto. Labda nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji, kuna makanisa ambayo wanajaribu kuwaombea watu. Eti mtu akifa wanamwombea ili atakasike huko aliko. Nikukumbushe kwamba hakuna namna yoyote ya kuyabadilisha matendo yako yale uliyoyafanya ukiwa hai. Hivyo tumia wakati ulionao hapa, wakati ulionao ukiwa hai kutenda matendo yanayompendeza Mungu, na si kusubiri pale utakapokufa eti watu watoe sadaka nyingi kiasi kwamba zisafishe matendo yako. Labda una nini cha kumwambia mpenzi mtazamaji Bwana Pasco tunapoenda kumaliza?
Labda nisome katika kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9, inasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Naam.
Kuna watu wamekuwa wakiwa na hofu sana wakienda kwenye mazishi, anasema labda yumkini marehemu kwa sababu anandai anaweza akanitokea, naomba deni lake. Lakini maandiko yanasema kwamba huyo ambaye tunamzika hatazuka tena kabisa. Yaani unajua maandiko yametupa hakikisho kubwa, na kizuri tunachoamini kwamba Biblia haipingani. Yaani kama kuna andiko unafikiri na support mizimu, labda urudi uliangalie kwa vizuri na kwa kinagaubagu uchunguze nini kinachozungumziwa pale, kwa sababu maandiko hayapingani. Na anasema kwamba waende kwa sheria na nini na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Ukisoma kitabu cha Isaya 8 kuanzia mstari wa 19 hadi 20, anazungumzia kuhusu tena habari za wafu. Je, watu walio hai waende kutafuta matumaini kwa watu waliofanyeje, waliokufa? Hapana, anasema na waenende kwa sheria na nini na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Sheria nini? Ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo wakienenda kwa sheria na ushuhuda, basi tutajua kwamba hiki kinachozungumza nini ni ukweli. Lakini maandiko, msimamo wa maandiko ni hakika mtakufa. Mtu anapokufa anakuwa hajui neno lolote.
Lolote.
Hilo ndio hakikisho tulionalo kwenye maandiko. Kwa hiyo uwe na amani, kwa sababu mtu anayekufa hatazuka tena, na kama akikuzukia basi tambua kwa mara ya kwanza unakutana na shetani.
Asante sana Bwana Pasco kuhusu hili swala la mwisho kabisa ambalo amelisema Bwana Pasco. Je, wale wanaotutokea au wale wanaotokea pale ambapo mtu anakuwa amekufa, unakuta labda baba yako amekufa, lakini unashangaa na kutokea, hao ni akina nani? Endelea kubaki katika channel yetu, tutakwambia hao ni akina nani. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Baba yetu mtakatifu, asante kwa kutujalia kujifunza maneno yako. Fungua akili zetu, tuwezeshe tuzidi kusoma na kujifunza, tukufahamu wewe. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.